Welcome bro.
Asante bro.
Hey. Hey bro, umesokota hadi koti.
This is an etiquette, my friend bwana.
Hey. Sasa bro niambie bu. Natakaje?
Bro bwana, nimekuja tu saa hii bro bwana. Vile niko hivi natoka tu class. Mwalimu alikuwa anatufunza hii topic yenye inaitwa anatomy.
Anatomy.
Eh, hii topic.
Hey bwana. This is anatomy bwana. So unasema hii?
Nasema hii anatomy.
Yes, Anatomy bwana.
Eh.
Yes, what about it?
Bwana unajua nini? Bwana mwalimu amefunza hii topic mara mbili lakini sielewi.
Hey bro bwana. Naona hii ni introduction bwana. In fact, this is a definition of anatomy.
Sasa ikiwa hivyo, sasa mimi ilikuwa inaniambia nichukue hii medicine and surgery.
Kwani bro, mbona una regret? Ulipata kwani grade gani CS?
Bwana nikikwambia hata hautaamini. Nilipata A plain.
A plain.
Yes.
Na uelewi hii content iko hapa tena ni this is the introduction part.
Ndio nashangaa bro bwana.
Hey, Kwani nikuulize?
Sasa nitafanyaje wallahi? Yes.
Hii exam uliibiwa ama bana ni yako tu akili yako?
Hii exam ni umejuaje?
Bwana, you see, Hakuna venye unaweza pata A plain then this is introduction part of anatomy kushinde bwana.
Hiyo swali kwa nini umeniuliza? Hii exam kusema ukweli bwana, tuliibiwa bwana.
Wa.
Ndio maana nasumbukana hapa na hii medicine and surgery.
Na nikuulize.
Yes.
Kwani last cut ulipata grade gani ndio uende kufanya KCSE?
Last cut. Nakumbuka ni D minor.
D minor, mean grade.
Mean grade D minor.
Unaendea medicine and surgery.
Nilipata D minor mean grade last cut.
Ndio bwana bro. Biology ilikuwa na kwa hiyo last cut.
E.
Hey bwana.
Nilikuwa na E.
Na alafu chemistry.
Chem.
Yeah.
E.
Hey.
Niliteshana na biology.
Bro. Hey. E. Biology E, chem E. Na unaenda kufanya medicine and surgery.
Mimi najua kupanga. Nilipata E E. Biology sciences.
Na unaendea medicine and surgery.
Bwana unajua sasa nilifika kwa Degree Yes.
Degree level. Ai bwana, hata ile diploma ingeeleweka degree with an E in biology then D minor mean grade.
Yes.
Bro bwana, choose wisely bwana. Unajua kama ungejua umeibiwa hii exam, unge choose course kama education in early childhood.
Yes. Wa.
Kuenda kufunza watoto wa nursery huko.
Na sasa inaweza badilisha kweli?
Ai bro. This is the second trimester. So, sidhani kama you can make it. The only thing iko hapo, uende uchukue deferment letter. Utarudi next year, utachange course, uende any course that is very cheap. Endea course ya watu wa D minor bana, achana na hii bwana. Hii bwana, acha kutisha watu na unaumia kichwa bwana.
Bwana umia sana bwana.
Bro. Sasa hapa hata hakuna vile naweza kusaidia by the way.
Sasa tena deferment.
Yeah, wallahi. Lazima sasa anza sasa, you are just when the same tu na watu wako tu form 4 this year. So utaanza tu now next year.
Hapo bwana ni vigumu sana. Mimi siwezi hiyo bwana bro bwana.
Sasa utafanya aje?
Unajua nikienda nyumbani, mzazi anajua tu nilipata A plain. Kumwambia ati nimefanya defer ati hii kitu imenishinda, akijua ati niliiba mtihani, itakuwa tena shida tu.
Hata kulipia school fees.
Hata nilipia school fees. Na aliuza ng'ombe tatu kunileta kwa shule.
Hey bro bwana. Hakuna venye ata waste hiyo school fees yote akiuza ng'ombe aikuleta shuleni na uperform unaanguka exam, hakuna kitu unaelewa kwa hiyo course. Go and change the course by next year. Enda uombe msamaha kwa wazazi wako bro.
Bwana itabidi nifanye tu hivyo advice yako bwana. Uko na advice mzuri sana.
Sawa Sawa sawa.
Sawa.